Jitu lilizidi kumsogelea Salmani lilimkatekate. Salmani aliendelea kurudi nyuma, lakini alikuwa akipiga mahesabu. Liliponyanyua panga kutaka kumkata, Salmani alipita chini ya miguu yake na hapo hapo akaanzisha mashambulizi. Aliruka na kulikanyaga jitu mgongoni, akapanda juu ya ukuta. Watu waliogopa wasijue anataka kufanya nini, lakini mwenyewe alikuwa na mahesabu yake. Aligeuka na kujirusha kwa nguvu, akatua juu ya mabega ya jitu Bakar na kulipeleka mpaka chini. Zokar naye alipoona hivyo alikimbilia silaha, lakini Salmani alimuwahi akamtandika ngumi ya taya. Jitu Zokar lilikwenda mpaka chini. Muja na baba yake macho yaliwatoka, kwani walitegemea Salmani atauawa kama kasisimizi, lakini mambo yamekwenda tofauti. Salmani alikuwa amechachamaa na Bakar Zokar walikuwa wanagaragara chini, huku akihangaika kutafuta silaha zao. Kuona hivyo, Salmani naye alikimbilia silaha yake, akaichukua ile reki tayari kuendelea na mpambano. Bakar Zokar walikuwa wamekasirika na wakaamua kushambulia kwa nguvu zao zote, lakini bado Salmani aliweza kuwadhibiti. Zokar alilitupa panga lake kujaribu kumlenga Salman, lakini alimkosa, hivyo akawa hana silaha ya kuendelea na mpambano. Kutokea juu ya jukwaa, Muja alimrushia silaha nyingine, kitu ambacho hakiruhusiwi kwenye sheria za mapambano, lakini aliamua kufanya tu, kwani yeye alihitaji Salmani afe. Na kweli mambo yalibadilika. Salmani alianza kuchezea kipigo. Maskini Chani alijua Salmani sasa anakufa, lakini hali ilikuwa tofauti. Salmani ana mwili mdogo, lakini ni mwingi wa maarifa. Bakari alijua sasa hapa nammaliza Salman, lakini hakujua kuwa yeye ndo anakwenda kumalizwa, kwani baada ya kutunyishiana misuli, Bakari alichomwa na kitu chenye ncha kali. Kwanza kilichomwa kwenye mguu, alafu kikachomwa shingoni. Ukelele ukamtoka Muja, Bakar no! Hakutegemea kabisa kilichotokea. Kuona hivyo, Zokar naye alichachamaa, alimfuata Salman kwa hasira, lengo akammalize, lakini naye akakutana na kitu kizito, akajikuta na yumba yumba na kupoteza silaha. Watu walisimama wasiamini kinachotokea. Mikono ya kibabe ilikuwa ikipigwa kati ya kabwana mdogo na mijitu yenye miraba minne. Upepo ni kama ulibadilika kidogo. Salmani akachezea kipigo, kwani jitu Zokar lilikuwa limekasirika. Sema tatizo linatumia miguvu tu, alitumia akili. Salmani alitumia maarifa mengi, akaling'ang'ania na kisha akalipanda juu ya mabega, akaanza kulishushia mikono ya kichwa mfululizo. Mahamu macho yalimtoka, hakuamini kile alichokuwa anakiona machoni kwake. Kipigo kilikuwa cha kutosha mpaka jitu likapata kizunguzungu, lakini bado lilitamani kula nyama ya Salman. Likamfuata tena kwa kasi. Salmani akalitime, akalichota mtama kisha akalitegeshea reki, na huo ukawa mwisho wa Zokar. Jitu lilikuwa likining'inia juu ya reki. Muja alipiga ukelele wa no, lakini no yake haikusaidia kitu, kwani Zokar alikuwa tayari kapoteza uhai. Ukumbi mzima ulikaa kimya, watu hawakuamini kilichokuwa kikitokea. Salman alijizoazoa kutoka pale chini alipokuwa amelala, lakini ghafla bila kutarajia alivamiwa tena na Bakar, lakini bado hakutaka kushindwa, akaendelea tena kutoa kichapo, kwani Bakari hakuwa na nguvu tena. Salman alimtandika na kumpeleka chini, kisha akachukua upanga wake kutaka kummaliza, kitu ambacho hakikutarajiwa. Bakari aliinua mikono kuomba msamaha. Mahamu hakuamini kilichotokea, kwani alitamani sana Salmani afe, lakini imeshindikana. Ukumbi wote ukanyanyuka kuanza kumshangilia Salman, kitu ambacho Mahamu hakukipenda. Salman, Salman, Salman. Mahamu na mwanaye Muja walichukizwa sana na hali hiyo. Kuhani mkuu na binti yake Chani walifurahia sana. Mke wa Mahamu ambaye ni mama yake Muja, naye alikuwa anafuatilia tukio hilo kwa mbali kupitia dirishani. Macho kwa macho, Salman aliangaliana macho kwa macho na Mahamu na mwanaye Muja. Kile walichokitarajia kimefeli, na Salmani ni kama alikuwa anawaambia mimi hamniwezi. Chani alimkimbilia Salman na kutamani kwenda kumkumbatia, lakini aliogopa kumgusa akihisi atamuumiza, na wala hakuhofia tena kumkumbatia Salmani, kwani alikuwa yuko huru sasa. Hakuna ndoa tena kati yake na Muja, kwani makubaliano yalifanyika kabla ya mpambano kwamba endapo Salmani atashinda basi kutakuwa hakuna ndoa kati ya Muja na Chani. Macho kwa macho, Salmani na Chani waliangaliana macho kwa macho. Chani alitamani amguse, lakini aliogopa atamuumiza, kwani mwili wake ulijaa vidonda. Mara kuhani mkuu aliwasogelea na kumwambia Salman, sasa nimejua kwa nini Madhasi ndo alikuleta Mohenjo-Daro. Alikuleta ili uje uikomboe Mohenjo-Daro. Wewe ndo mkombozi wa Mohenjo-Daro. Watu wote sasa wako na wewe, wala hawamjali tena Mahamu. Lakini ghafla watu walivamia na kuja kumnyanyua Salman. Walimbeba juu juu huku wakimshangilia. Mara Salman aligeuka na kuiangalia picha ya yule mnyama aliyekuwa akimuota siku zote. Alianza kuelewa maana yake na kwa nini moyo wake siku zote ulimtuma kuja Mohenjo-Daro.